Ni Jumatano nyingine tena tunakutana tena na Dr. Abu Awadh mara baada ya kukutana wiki iliyopita katika kipindi chake msikilizaji, ambacho inakupa taaluma juu ya masuala mbalimbali ya kiafya. Naam msikilizaji, kama ilivyo kawaida, tayari Dr. Abu Awadh tupo naye katika studio zetu hizi, na moja kwa moja tumpe fursa tusalimie na atatuambia nini ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Dr. Abu Awadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki Dr. Abu Awadh, habari za Dar es Salaam pia.
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Allah ametupitisha salama tena katika kipindi hicho na ametufanya tuwe miongoni mwa wale waliobakia kuwa hai tena mpaka wiki hii. Ni katika rehema zake na hekima yake. Na alhamdulillah pia inawezekana yeye pia ikawa ni sababu ya neema zake alizozijalia kwetu pia ziwafikie wengine.
Naam, karibu sana Dr. Abu Awadh katika siku nyingine tena hii, nikiamini kwamba tayari wasikilizaji wetu wapo tayari kukusikiliza kwa ajili ya kwenda kupata taaluma pana juu ya masuala mbalimbali ambayo yanazungumza. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza niwatolee salamu wasikilizaji wetu ambao ni vipenzi vya kipindi hiki, wasikilizaji wetu ambao wamekuwa hawakosi kipindi. Kuna watu ambao wameshajiwekea utaratibu kwamba kila inapofika siku ya Jumatano, manake siku ilitokea kipindi hakikuwepo, zilikuja message na simu zikiuliza vipi kipindi, kuonyesha kwamba kuna watu wako makini kabisa kusikiliza kipindi. Lakini alhamdulillah, ni faraja pia kwangu kuona kwamba kuna watu wanataka kujua yale ambayo nitayasema katika siku husika.
Naam.
Alhamdulillah, ni watolee salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamini pale ulipo utakuwa umeitikia salamu kwa ajili ya kupokea, na pia ni kuambia kwamba kama ilivyo kawaida, ujumbe wangu ni ule ule wa kuzungumzia masuala ya afya zetu na namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ili kuhakikisha kwamba afya zetu, afya za binadamu zinabakia katika hali yake salama, na kama zilitetereka basi zinarudi katika hali ya kawaida.
Naam. Naam.
Allah amejalia kwamba kila kitu kina watu wake na utabibu pia una watu wake.
Naam.
Tuna ndugu zetu ambao wanatibu kwa taratibu zile ambazo zinaitwa ni rasmi na za mifumo ya kisasa, na tuko sisi ambayo Allah ametujalia kuwa tunatibu katika taratibu hizi za asili au za kisunna ambazo nazo pia zina hadhi na nafasi yake, kwa sababu kuna baadhi ya vitu sisi hatuwezi kuvifanya, ila lazima tuende kule katika tiba za kisasa ili kupata majibu, mfano vipimo na baadhi ya vitu vingine. Lakini kuna baadhi ya vitu pia kule vinashindikana, ni mpaka watu warudi huku huku tuliko sisi.
Naam.
Kwa hiyo kuna namna fulani, kuna relationship fulani inapatikana baina ya aina hizi za watabibu, kwamba wale ambao wako upande wa kule na wale ambao ndio katika sisi ambao tunashughulika na tiba hizi. Na haina maana kwamba kila ambaye anayekuja kwetu ni yule tu ambaye ana maradhi ambayo ni ya pengine ya uchawi au maradhi ya jini au nini. Hapana. Kuna watu ambao wanawezekana wakashindikana katika tiba hizi za kisasa na bado wakija kwetu wakawa wana maradhi ya kawaida na yakahitaji tiba za kawaida za maradhi ya kawaida. Na haya yamethibiti. Mimi binafsi katika umri wangu niliotumikia katika fani hii ya kitabibu, nimekutana na hizo challenge kwamba mtu anawezekana amekwenda na akatibiwa kwa muda mrefu maradhi ya kawaida na ikashindikana, akaja kwetu sisi tukampokea na tukashughulikia na alhamdulillah, mwisho akarudi akawa mzima.
Naam.
Sasa haina maana kwamba alirogwa, kwa hiyo akija kwetu sisi tunaondoa lile, tunazingua ili aweze kuondoka ule uchawi. Hapana, ingawa yapo hayo nayo huwa yanatokea. Kuna watu wanakuja wameathiriwa na uchawi kweli na tunawashughulikia, alhamdulillah, Allah analeta kheri. Lakini ile target yetu ni kwamba si kila anayekuja pale kwamba alishindikana hospitalini Maana yake ni kwamba ni kwa sababu tu kulikuwa, wenyewe anasema kulikuwa na nguvu za giza. Kwa hiyo kwa sababu ni nguvu za giza na hospitalini watibu mambo ya nguvu za giza, ndio maana anakuja kwetu, na akija kwetu sasa ndio tutatibu nguvu za giza. Mimi hii dhana naikataa kwa sababu japo wapo wa nguvu za giza kweli kwa maana ya uchawi, lakini wako watu ambao kwa sababu zozote, kwa hikma ya aliyetuumba, ameamua kwamba wasitibike pale na waje katika mikono yetu na tukawatibu. Kuna watu wameteseka na naamini kama pengine katika mfululizo wa kipindi chetu pengine wanaweza wakatokea wengine wakatoa ushuhuda hilo, lakini na itakuwa ni vizuri. Kuna watu ambao waliwahi kutoa ushuhuda hapa kuelezea kwamba ni kiasi gani waliwahi kusafa katika kupambania maradhi yaliyokuwa yakiwasumbua ili yaondoke, lakini mwisho akaja kuponea katika vituo vyetu.
Naam.
Kuna watu wako mahospitalini, yani wako hospitali na wanatumia zile dosage za hospitali, wanafuatilia kila kitu, lakini bado wanaagiza jinjeli wapelekee hospitali. Sawa, yani mtu anakuja anasema kwamba nipo hospitali sehemu fulani na huduma, lakini jamani nileteeni jinjel. Kwa nini? Hii bwana nikiitumia, lakini pale kuna dawa za kama ni masaji za mishipa, za mifupa, za nini zipo pale. Kwa nini jinjel? Kwa sababu inawezekana anatumia, lakini jinjel imeweza kucompete, imeweza kufanya ushindani baina ya ile inayotumika pale na yenyewe, na ikaonekana imeshinda.
Ushindani.
Kwa hiyo ikawa kwa huyu mgonjwa kwake jinjel imeshinda, na ndio maana anaona atumie jinjel japo yuko ndani ya hospitali, atumie jinjel badala ya ile, na matokeo yake yanaonekana ni bora zaidi kuliko angetumia ile. Kuna watu ambao mimi nina kesi za watu ambao wamepata tatizo la vidonda kutokupoa, haswa vya operation, na wamesurvive, wamesafa kwa muda mrefu akipambana kwamba kidonda kipoe, lakini ikawa ngumu kidogo. Wakaanza kutumia ginger katika kupaka kile kidonda.
Naam.
Kwa muda mfupi tatizo ni kidonda kikarikava, kikawa kizuri, ikaondoka tatizo. Kwa hiyo hatusemi dawa zile za hospitali hazifai na zetu ndo zinafaa sana, lakini pia hatusemi zetu eti ndo hazifai, zile ndio zinafaa sana, isipokuwa tunasema kuna sehemu fulani ambapo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba hili ni lazima lifuate utaratibu huu wa hawa mabwana, uje katika taratibu hizi za sunna na mbadala, na ndio itatatulika. Na bado sisemi kwamba eti kwa sababu yule alitibiwa pale ikashindikana ndo akatumia jinjeli ikapoa, maana yake ni kwa sababu alikuwa na uchawi. Hapana, inawezekana alikuwa na hali ya maradhi ya kawaida tu, lakini vile zile contents ambazo zipo katika ginger zimekuwa ziko pengine ziko very powerful, ziko more powerful katika, yani zimekuwa na nguvu zaidi kupambana pengine na germs au bakteria au nini ambao wako wanashambulia lile tatizo, na wakaweza kushinda ile ambayo iko pale, na kweli ikafanikiwa. Na kuna ingine inawezekana, kuna watu wako allergic, inawezekana akitumia baadhi ya bidhaa zingine anapata madhara, lakini akitumia aina fulani anakaa vizuri. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akasema mimi nilitumia lakini ikawa inaletea shida, akaja akatumia pengine bidhaa yetu akakaa sawa. Inawezekana ana athari ambayo inakataana na ile bidhaa ya pale.
Na dokta, hapo umegusa, kuna kesi hapa ndio ilikuwa nakumbushwa, nikaambia hebu, maana nilikuwa mimi nishasahau, naambiwa muulize Dr.
Naam.
Abu Awadh, hebu angalia hii picha.
Ndio. Ndio.
Hii picha ni allergy hii tunaita.
Ndio.
Ndio nikaambiwa hapa, ndio nakumbushwa, hebu muulize. Bila shaka mwenyewe ananisikia, sijasema
Okay, hii ina maana kwamba hizi ni tatizo ambalo limeathiri melanin.
ni
Kwa sababu tunapozungumzia ni kuondoka kwa ile ya juu ya ngozi ambayo ni
Na allergy yake kwa mujibu wa hospitali kwamba seafood zile, akitumia vyakula vile vya seafood ambavyo kama vinamfanya hivi.
ndio vinamletea hii shida.
Ndio hapa ananiuliza muulize Dr.
Okay.
Abu Awadh nifanyeje? Bila shaka msikilize Dr. Abu Awadh atakuelekeza ufanyeje.
Ama na utaalamu.
Kwanza ni kwamba kama ana tatizo hilo la kwamba akitumia seafood inaleta shida, ni moja ni kuipata laka hiyo seafood, kwa maana kuiachana nayo. Lakini la pili ni vizuri pia kama atatutembelea ili tuangalie kwamba kuna maswali yetu huwa tunauliza uliza, yanachosha chosha, lakini yanasaidia. Tunakuja tunamhoji baadhi ya maswali, alafu tutaangalia na maelezo ya daktari wake yale yalikuwa yanasemaje, alafu tutaangalia tunamsaidiaje. Lakini nirejee pale pale kwamba inawezekana kwa sababu zishatokea kesi pia zikahukumiwa, yani daktari fulani akaihukumu hiyo kesi kwamba ni kitu fulani, alafu ikafika kwa daktari mwingine akasema sio kitu hicho. Na sisemi kwamba ni kutoka katika tiba za kisasa kwenda tiba mbadala au tiba mbadala kwenda za kisasa. Wakati mwingine inaweza ikawa tiba aina moja, akaenda kwa daktari huyu akamwambia ni hivi, na akaenda kwa daktari mwingine akamwambia kwa mimi nilivyoona mimi hapana, sio hivyo, badala yake ni hivi. Na kweli yule mtu dokta huyu akaingia sasa katika kupigania ile hali ya mgonjwa alionayo kwa njia hii, kwa maoni haya alionayo yeye, na kweli mgonjwa akarudi katika hali ya kawaida, kuonyesha kwanza kwamba huyu daktari huyu amefanikiwa zaidi kuligundua vizuri tatizo kuliko yule wa mwanzo. Hatusemi wa mwanzo alikuwa hajui, alikuwa anajua, lakini kuna kitu ambacho kimesababisha au kimechangia, manake udhaifu wa kibinadamu au uoni wake kwa kipindi kile inaweza ikatokea, ni binadamu. Kwa hiyo bado hatupuuzi juhudi za yeyote katika kuleta mafanikio katika utibabu, ila tunasema kuna namna fulani Mwenyezi Mungu amejalia ushirikiano baina ya matabibu kuweza kufanya. Mimi bado najiproud katika tiba zetu za asili na tiba mbadala, tiba za kisuna, kwamba tunasema tuko more active, kwa sababu sisi tunatumia athari, tunatumia vitu ambavyo kwanza ni asili ya binadamu, alafu pamoja na uasili wa binadamu ni kwamba sisi ambao tunatibu kwa njia hizi tuna uwezo wa kufanya maamuzi kutokana na tukio binafsi, tukaamua kufanya maamuzi ya kutengeneza bidhaa inaweza kuendana na tatizo kwa wakati husika, jambo ambalo haliwezekani katika tiba hizi za kisasa, kwa sababu ili daktari atibu ni lazima afuate orodha ya dawa ambazo tayari ziko zimeelekezwa kupitia katika mifumo. Kwa hiyo hata kama atagundua tatizo na akagundua kwamba mfumo uliopo haukubaliani na tatizo, hana namna ya kubadilisha kwa sababu ndio mfumo uliopo. Yeye ataangalia katika ile series ambayo iko pale. Lakini mimi naweza nikaangalia nikaona huyo hizi product zangu nimetumia hazikuenda vizuri, lakini ninavyojua kwa tatizo hili hapana. Hebu nikachukue mzizi wa mstafeli. Manake mzizi wa mstafeli una kitu fulani ambacho kinaweza kusaidia. Lakini sasa mzizi wa mstafeli hapa ili ukae sawa, nikachukue na pengine mzizi wa nini ile wanaita pengine tope tope, kaingia mzizi wa mstafeli na mtope tope na nini, strawberry. Anyway, alimradi kwamba nikaangalia nikaona hapana, lakini kuna majani fulani linasaidia katika hii kesi, nikiliingiza hapa, huu muunganiko wangu unaweza kuleta majibu bora zaidi. Na nikaileta nikaitengeneza ile bidhaa nikaingiza katika matumizi, na Allah akajalia matokeo yakawa mazuri. Kwa hiyo utaona kwamba si kwamba tabibu huyu ana maamuzi tu ya kutaka kujua tatizo na kulitatua kwa vile ambavyo tayari viko ni ready made, kwamba vishatengenezwa vipo, isipokuwa tabibu huyu ana uwezo pia wa kucreate, akatengeneza, akafanya fikra, akatengeneza bidhaa mpya ambayo inaweza ikaendana na tatizo kutokana na msimu na mazingira na hali na wakati na aina ya tatizo lilivyo. Na hili ni jambo ambalo linapatikana kwa matabibu hawa wa asili peke yake, na ni ngumu kulipata kwingine. Lakini hasa akiwa tabibu yule ambaye ni Ni mtu anayefuatilia sana, ni mtu yuko serious, kwa sababu mara nyingi nasema kwamba matabibu kutokuwa serious kunachangia sana uongo mwingi, udanganyifu mwingi, vitu vya ujanja ujanja vingi. Lakini kama ni tabibu ambaye yuko serious, ina maana kwamba kila saa anaumiza kichwa kwamba linanishinda vipi hili tatizo. Unaona, wakati mwingine anajaribu kufuatilia wenzake wanasemaje, mbona nimeona fulani, naona amelizungumzia hili jambo, kafanyaje, mpaka anafika mahali anapata jibu, kwa sababu yuko serious na anaipenda kazi yake na anatamani matokeo. Na sisi, mimi mmoja wapo, natamani sana matokeo.
Naam, upate matokeo mazuri.
Ni mtu ambaye siridhiki na kushindwa, siridhiki na kushindwa. Najua sio kila kitu nitaweza, kuna vitu vingine nitashindwa, lakini pia siridhiki na kushindwa.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni kwa nini nilishindwa, nilifeli wapi? Katika bidhaa zangu ni bidhaa gani ambayo labda ingefaa lakini ina kasoro gani? Kwa nini isifae kwa kipindi fulani? Wakati mwingine unajua kabisa unampa mtu bidhaa sahihi kwa ajili ya jambo ambalo umelijua, alafu ikashindwa kufanya vizuri. Sasa unajiuliza kwa nini imekuwa vile? Na wakati mwingine unaweza ukafuatilia ukagundua ni kosa la mgonjwa, sio kosa la dawa. Wakati mwingine mgonjwa anaweza akapewa bidhaa aende akaitumie, alafu akaitumia vile ambavyo sivyo alivyoelekezwa. Kwa sababu mimi katika bidhaa zangu nimeziwekea kanuni. Mfano, najua bidhaa yangu hapa ina mwani, mfano ina mwani, ina zinc 4 pengine ina hiki. Sasa najua kwa kanuni hizi matumizi yake huyu akitumia vizuri kwa ule mchanganyiko wangu ndivyo uandaa, akitumia vizuri kwa asubuhi, mchana na jioni, ndani ya siku mbili tu au ndani ya siku tatu ataona mabadiliko fulani, kwa sababu ndani kule kuna kitu moja mbili tatu ambacho mimi nakifahamu. Sasa yule naye akafika kule akajishauri mwenyewe, unajua
Naam, akatumia atakavyo.
mimi mchana sipati nafasi. Anatumia asubuhi, mchana hatumia, anatumia usiku. Siku tatu, siku nne, tano, wiki imefika, anakuja anakwambia nimetumia lakini bado. Bado. Unaanza kuumiza, bado kwa nini? Umetumia vizuri? Nimetumia. Sasa ukija ukimdadisi, ndio baadaye unagundua kulikuwa na kasoro kwenye matumizi.
Naam, umetumiaje?
Sasa wengine hawasemi, lakini mfano mimi najua kwamba bidhaa hii ili mtu akiitumia vizuri inaweza kutumika ndani ya muda gani. Pengine najua pakti niliyokupa wewe ya duodenum, ukiitumia sana siku zikiwa nyingi ni ndani ya wiki mbili. Sasa nakuona ndani ya mwezi mmoja, pengine mpaka mwezi mmoja na nusu, nikikuuliza ile duodenum bado unayo, naambia bado ninayo. Linakuja swali, unayo vipi? Ah, nayo. Unaitumia vizuri? Natumia vizuri. Bado unayo? Bado ninayo. Sasa mimi kichwani mwangu inagonga kengele kwamba huyu hatumii dawa sawa sawa, ile bidhaa hakuitumia, kwa sababu kwa wastani wa vipimo nilivyoviweka ndani ya ile sachet au ile pakti ilikuwa ndani ya wiki mbili ingekuwa ishamaliza. Kama ndani ya wiki tatu mpaka nne bado anayo, bila shaka kuna wakati hatumii. Sasa inabidi umgeukie tena, uanze kuelimisha tena, uanze kufundisha tena, ukosoe hapa hii. Unatumia muda, wakati mwingine kweli inatugharimu kutumia muda kuanza kuelimisha. Yaani mtu sasa mpaka afikie mahali, maanake si kwamba ni kutumia tu. Wakati mwingine kuna semina fupi fupi za maana na thamani ya matumizi sahihi. Maana na thamani za matumizi sahihi.
Na thamani. Sahihi. Naam.
Kwa maana mtu asichukulie ni jambo rahisi tu kwamba unaamua tu kwa sababu hizi ni dawa tiba mbadala za kisuna hizi, naamua tu kwamba nitumie muda fulani, nikiona siwezi basi nitaacha, nitatumia muda mwingine, si hata kesho tu. Hapana. Sasa ufanye kazi sasa ya kumulekeza maana na thamani ya matumizi sahihi ya hizi bidhaa. Kuna lugha zinazosema hizi tiba mbadala hazina shida bana. Hapana, zinazo shida. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo ukizitumia zaidi ya kawaida zinaleta madhara. Kwa hiyo lazima mtumiaji naye azingatie kwamba Sintotumia zaidi ya kawaida, nitatumia kama ilivyoelekezwa. Zikitumiwa chini ya kipimo chake pia zinaweza ama zikawa na madhara au zikashindwa kutoa matokeo. Kwa hiyo lazima mtumiaji ajue kwamba ni lazima nitii, nifuate utaratibu wa huyu ambaye nimemwamini kuwa ni kiongozi wangu katika kutatua shida niliyokuwa nayo. Na kama tukienda sambamba hivi, mimi katika upande wangu na siku zote nasema I'm proud. Ninajifahari sana kwamba hadhi, sifa zinazotajwa watu wakasifu hazitokani na kukaa tu ukakaa tu hivi zikaja zenyewe, isipokuwa mbinu, juhudi, misimamo imechangia sana, kwa sababu mimi nina misimamo ambayo nikishaiweka sivunji.
Naam. Mhm.
Unajua kuna watu wamekuwa kistaajabu sana.
Naam.
Mimi nikisema kazi nitafanya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, basi unaweza ukakuta ninafanya hivyo hata maisha yote, kwa maana kwamba ni siku zote utanikuta niko katika sura hiyo, na unaweza usikute mabadiliko, yani ukakuta kwamba labda nimebadilisha nikafanya Jumanne badala ya Alhamisi. Kwa nini? Kwa maana nimejiwekea kanuni ambayo naiheshimu na nataka na wengine waiheshimu na naisimamia, na kwa kuiheshimu na kuisimamia kwangu kumesababisha mafanikio. Kwa hiyo sina haja ya kurukaruka, mara umeweka huku mara umebadilisha kule. Mimi nikikupa kanuni kwamba nataka utumie hivi, usipotumia hivyo kwangu kidogo inakuwa tatizo. Ukija kwangu kidogo nitakusema sema, kwa sababu naamini kwamba wewe unajifanyia hiana wewe mwenyewe.
Naam.
Lakini hiana unayojifanyia haikuhusu wewe tu, inanihusu na mimi, kwamba inawezekana sikukutibu sawasawa.
Naam.
Kumbe tatizo sio mimi kwamba sikukutibu sawasawa, tatizo ni kwamba wewe hukuzingatia nilivyokuelekezwa. Lakini wanaotizama pembeni hawajui hilo, wanajua ulikuwa unatibiwa na Abu Awadhi. Dr. Abu Awadhi ndo alikuwa anakutibu siku zote hizo anakutibu, hujapoa tu, sijapoa bwana, ndio hivyo hivyo tunakwenda kwenda. Kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unajikuta zile lawama zinarudi kwa Abu Awadhi, kumbe tatizo lilikuwa ni la mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo mimi napenda kusimamia kanuni zangu bila kujali, na baadhi ya watu wetu wanaokuja sasa hivi wanajua kwamba huyu bwana ana misimamo yake. Nikikorofisha kidogo kidogo anakuwa haridhiki. Sasa inabidi ajitahidi, na akiwa hakujitahidi anaanza mwenyewe kuja mapema kuanza kujihami kwamba asije akaanza tena yakamshukia makubwa.
Naam. Naam.
Bwana unajua, naomba kwanza radhi, naomba nisamehe kwanza, kwa sababu unajua ilikuwa hivi na hivi, basi tena ndio mwekane sawa, mambo yakae sawa. Lakini nimekuwa na mafanikio makubwa sana katika utabibu ni kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu ya utabibu. Nidhamu ya utabibu. Maana kila kitu kina nidhamu yake. Mambo ya pesa yana nidhamu yake. Watu wanasema kuna nidhamu ya pesa sijui na nini na nini wako huko. Kuna wengine wanasema ukiwa sijui kwenye ndoa kuna nidhamu yake. Kuna wengine ukisema sasa sisi katika utabibu kuna nidhamu yake ambayo ukizingatia nidhamu yako hiyo na ikawa ni kweli uko serious na kazi unaifanya, mafanikio yanapatikana mazuri sana sana sana. Lakini ukiwa yani kanuni zako mwenyewe umeziweka afu unazivunja mwenyewe, kuna kufeli kunakuwa ni kukubwa zaidi kuliko kufanikiwa.
Mhm. Kuliko kufanikiwa.
Kwa sababu unajua wakati unapanga mipango unakuwa na akili iliyokuwa timamu na unakuwa fasaha sana. Sasa kinachokusababisha kuvunja zile kanuni ni mazingira. Sasa ukiendeshwa na mazingira utafeli, kwa sababu ina maana wewe ulitumia ujuzi wako, elimu yako, ukawa unapanga mikakati kwamba nikitumia kanuni hii nitafanikiwa, na umeipractice hiyo ukaona kweli unafanikiwa. Sasa ikawa kuna interference za mazingira kwamba akija mgonjwa na sura hii, sasa nisipofanya hivyo hatofurahi, sijui akifanya hivi na nini atakuwa hawezi, sijui akifanya nini, ukachukua yale mazingira yale yakakutoa katika mstari. Sasa ile taaluma yako ukaweka pembeni, ukaanza kuyafuata mazingira yanavyotaka, you can't win,
Naam, huwezi.
huwezi kufanikiwa. Chunga kanuni uliyoiweka mwenyewe.
Kama ulitumia taaluma yako kweli, ulifanya taratibu zako, ukajiona kwamba kwa njia ile unafanikiwa, basi ichunge nidhamu hiyo na utafanikiwa na utaendelea kufanikiwa. Hawa ambao wanaokuja wakatamani uvunje ile kanuni ili ndio maembo yaende, watakwenda nao watalazimika kukufuata wewe, na wale ambao watakuwa hawako tayari watakaa pembeni, lakini hawa wachache ambao wanakuja wakatii kanuni yako ndio watakao kusababisha uwe na thamani zaidi kuliko hawa wachache ambao wamejitoa, kwa sababu hata mafanikio yako yatatokana na wewe mwenyewe, hayatatokana na mwingine. Yaani wewe mwenyewe unavyosimamia kanuni zako ndio wewe mwenyewe unaweza ukasababisha mafanikio yako. Na ndio wewe leo watu wanataja Dr. Abu Awadhi, Dr. Abu Awadhi. Kuna mtu hata sura haya Dr. Abu Awadhi haijui, lakini anasifiwa tu. Nasikia kuna watu wanakuja pale kwamba mimi nimesifiwa na nini, nikasema hata nimekuwa sasa naahirisha mpaka leo nimeamua bora nije, nataka na mimi nishuhudie. Anakuja pale, lakini hizi sifa hazikuja hivi hivi. Nidhamu ya utabibu, nidhamu ya shughuli yako, kazi yako unaoifanya, lazima uwe na nidhamu, usisukumwe na mazingira kwamba mazingira madhali yako hivi basi. Sasa nikupe mfano wa mazingira. Mimi hapa nahitajika na watu wengi ambao wamepata sifa za hii kazi nayoifanya, na wengine ni nje ya nchi hii, sawa. Lakini nimejiwekea nidhamu kwamba mimi siwezi kutoa huduma kwa kuhamahama. Nikifanya njia ya kuhamahama, kuna baadhi nitashindwa kuwahudumia kwa ufasaha, nitakuwa sasa ninaangalia maslahi zaidi kuliko ule uhalisia. Nitawafurahisha wale ndio wafuata, lakini sintopata matokeo yanayonifurahisha kwa sababu sitoweza kuwafuatilia. Kwa hiyo ili niweze kufanikiwa, nimeweka nidhamu kwamba nitakuwa sehemu fulani na nitaendelea kufanya shughuli zangu hapo. Anayenihitaji atoke huko aliko anifuate mimi, sio mimi nitoke niende, kwa sababu nikifanya hivyo naweza kweli nikajihisi kama nafanikiwa katika upande, pengine si watu wanalipa bana, nitalipwa pesa, nitalipwa nini, lakini mwisho wa siku kwa sababu nimevunja nidhamu nitafeli. Kwa hiyo mimi kanuni yangu nimeamua, kituo changu kiko Unguja Mtoni, na kama mtu atakuwa amefuatilia historia yetu katika kazi zetu, nikikaa sehemu ni ngumu kuhama, mpaka watu wengine wanaweza kusema labda pale ni kwangu nimejenga na nini, hapana. Lakini ni kwamba nikikaa sehemu ninakuwa nimekaa, kwa maana kwamba ni nidhamu kwamba nikikaa pale kila mtu anajua ni pale, kila mtu anajua ni pale, kila mtu hata atoke wapi duniani anajua huyu tukienda sehemu fulani tutamkuta pale. Basi hii inatusaidia sana, inawasaidia wale ndugu zetu ambao wametatizika na wanahitaji huduma yetu, na inatusaidia sisi kupata rahisi, kuwa na urahisi wa kuweza kuwapata wale ambao tunawatarget ili waweze kutufikia. Na hii imetusaidia sana kuweza kufuatilia na kufuatiliwa katika zile huduma zetu katika njia iliyo nyepesi na sahihi zaidi kuliko kama tungekuwa mara leo bwana, safari hii hakutokea bwana, yuko wapi? Yuko Kigoma. He, Kigoma narudi lini? Sijui, unajua ushavuruga. Hawa ni wagonjwa. Hawa si watu waliokuja kwenye dansi hapa kuja kustarehe. Hawa ni wagonjwa. Ushamvuruga huyu, manake ameshachanganyikiwa, anaumwa na anajua hapa ndo anapokupata. Ushamwambia yuko Kigoma. Matokeo yake sasa maradhi yale yanakuwa kwa kule kukata tamaa kwamba niliyemfuata tena ndo sikumkuta. Unaona, labda wale wanaokosea wenyewe anajua kabisa hao inafahamika, Dr. Abu Awadhi Mtoni mwisho wa daraja anapatikana Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Alafu yeye mwenyewe akaja Jumapili au akaja Jumatatu. Huyu mimi sijavunja nidhamu yangu, ila yeye ndo hakujua nidhamu ya utendaji wangu pale kituoni kwangu ikoje. Kwa hiyo ina maana huyu yeye ndo aliyetakiwa kwanza, kabla ya kufanya maamuzi, alitakiwa achukue ripoti ya kutokea kwetu kwamba ikoje na kuja lini, muda gani, inakuwaje, ili awe na uhakika kwamba leo nikifika namkuta, ila ikiwa imetokea dharura. Na namshukuru Allah, hatujapata dharura ya kuvunja ratiba zetu.
Lakini ikiwa imetokea dharura, Allah anaweza akafanya hilo likawezekana, lakini sio kwa sababu nimeamua kuvunja ratiba zetu. Hii inatusaidia sana. Kwa leo nazungumzia swala la nidhamu katika kuzishughulikia afya zetu, nidhamu katika kushughulikia wagonjwa wetu, kwa maana nidhamu inaweza ikatusababishia kupata mafanikio makubwa sana. Cha msingi ni kuongeza juhudi za taaluma, kujifunza, kujifundisha na kuwa wafuatiliaji wazuri. Kanuni za kumfuatilia mgonjwa sisi tumeweka kwamba ni lazima mgonjwa ambaye anaanza huduma zetu kila wiki mara moja, ambaye yuko around na karibu na sehemu au vituo ambao tupo, kila wiki mara moja alete ripoti ya namna alivyotumia kile tulichompa, na kama kuna changamoto zozote, kama kuna mafanikio yoyote, tuyaingize katika kumbukumbu zetu, tujue kwamba huyu tunayemhudumia tunaenda naye vipi, katika staili gani, mafanikio yake yakoje. Inatusaidia sana kama kuna mafanikio kuyaboresha yale mafanikio, na kama kuna kasoro inatusaidia kutafuta mbinu ya kutatua kasoro ambazo zipo. Kwa hiyo bado tunasema kwamba nidhamu katika ufuatiliaji wa mgonjwa mmoja mmoja pia ni nidhamu ambayo sisi tumeiweka kwenye kituo chetu na inatusaidia sana. Alhamdulillah, najua wako watu wa design nyingi, wengine wanakuja, mwingine anaona tabu hata kujieleza kwamba mimi, lakini tunamshukuru Allah kwamba hatuchagui kwamba we ni nani. Cha msingi we ni mgonjwa, we njoo tu.
Naam.
Hutaki wewe ujulikane ni nani, ndio maana umekuja kwetu, haya we njoo tu. Lakini sisi tunachotaka we ni mgonjwa na tutakuhudumia. Tunamshukuru Allah. Kufanikiwa ni kukubwa mno kuliko kufeli, na hili linanisababisha nijisikie furaha mimi kuwa tabibu. Yaani sijuti kabisa, sijuti kabisa kuwa tabibu. Na labda nikwambie kitu kimoja, mimi nimewahi kupractice, kujaribu kufanya shughuli zingine lakini nikashindwa. Kuna wakati naona kazi hizi bwana, labda niachane nazo niangalie njia nyingine, lakini Allah ananiambia yako ni nitarudi hapa hapa tu kwenye mstari huu. Kwa hiyo zile zingine zile hapa hapa. Kwa hiyo narudi hapa hapa naendelea kuwa tabibu. Kwa hiyo na namshukuru Allah kwamba nafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kasoro za kibinadamu, changamoto za hapa na pale ni mambo ya kawaida yanatokea.
Naam.
Lakini katika swala la yani kama tuna compete katika swala la utabibu, namshukuru Allah hatuna mambo makubwa makubwa sana, lakini hayo madogo Allah aliyotujalia yanatoa mafanikio mazuri. Yanatoa mafanikio mazuri. Na mfano sasa hivi najaribu kutafuta mbinu za kupata namna ya kuotesha baadhi ya mimea ambayo ni ina shida kupatikana ili tusaidie. Manake changamoto inayotupata wakati mwingine ni kupata baadhi ya mazao, kwa sababu sisi tunatumia sana mimea, mazao. Sasa kuna baadhi ya mazao mengine unakuta yanakuwa very expensive, na hii ni kwa sababu ya ule uadimu wake kwamba hayapatikani kiurahisi.
Naam.
Sasa tunajaribu kuona kwamba hiki kitu kweli kina manufaa, lakini kukipata bwana shida. Sasa unajikuta kwamba unapata changamoto katika kutengeneza bidhaa ambayo itatumia hicho ambacho kimekuwa ni ghali. Najaribu kufikiri au kutafuta mbinu kuweza kuotesha au kuzalisha baadhi ya mazao au miche ambayo kwetu sisi ina thamani katika tiba, na hili ndo ambalo sasa niko nalo sasa hivi. Na labda la mwisho ambalo nataka niliguse tu ni kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wana changamoto za bawasiri au wengine inaita bawasili. Nimejaribu kuwa nazungumza na narejea tena kwamba kwetu sisi, ikiwa unaona kwamba pale nikifika mpaka kumwona tabibu pengine na changamoto hizi na nini, itakuwa tabu, lakini naumwa, lakini basi sisi tumekurahisishia kwa maradhi haya tu, kwa sababu ni maradhi thakili kidogo, maradhi mazito mazito kidogo, haya yana changamoto na yana aibu zake.
Kumwelezea.
Kwa hiyo kuna kanuni fulani ambayo tunajaribu kukuelekeza ambayo sisi kwetu sisi imesaidia sana kwa watu wenye bawasiri. Kuna hii tunaita Super Ginger, nilishawahi kueleza na narejea tena. Super Ginger ni nzuri sana kwa matatizo ya bawasiri. Super Ginger uzuri wake unaitumia kwa kupaka sehemu husika na unaitumia kwa kula thuluth ya kile kijiko kidogo kabisa kile. Unaikula mara moja kwa siku na wakati huo unapaka ile sehemu husika. Inasaidia kwa haraka sana kurejesha ile misuli ambayo imeathirika, ile mishipa ile ambayo imeathirika katika bawasiri, na hata kama ni nyama imetoka ile au vimbe, inasaidia sana kwa haraka sana. Ujitahidi tu kuwa usiwe mvivu, ukawa unaitumia vizuri kwa kupaka paka usiku asubuhi, paka usiku asubuhi. Inshallah matokeo yake utayaona. Ni nzuri sana sana sana. Kwa waliotumia ndio waliotupa, manake sisi tulikuwa tumeitoa na tunatumia kwa changamoto zingine, lakini watu wa bawasiri wamesema imewasaidia sana sana. Lakini bawasiri wakati mwingine inasababishwa na changamoto zinazotokea ndani. Kwa hiyo bidhaa ambayo inaweza kusaidia, tuna hii Muru Shifa.
Naam.
Muru Shifa ni ya kunywa. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la bawasiri, hii ina mambo mengi sana, kwa sababu ni kama tuliwahi kuizungumza nikasema ni blood detoxification, kwa inafanya detoxification. Kwa hiyo mtu anapoitumia hii inamsaidia kusafisha ile damu yake, lakini pia kwa wagonjwa bawasiri ni nzuri kama ataitumia, na hata kesi za maradhi ya ngozi ya aina mbalimbali. Hii Muru Shifa ni nzuri sana na sio chungu sana kama jinsi, maana usione muru hapo akasema hey, muru kwa Kiarabu maana yake chungu. Kwa hiyo chungu ila ina uchungu, lakini sio uchungu huo. Sisi binafsi mimi ninazingatia viwango vya uandalizi wa dawa, kwa sababu ninajua baadhi ya hatari za mfano uchungu, najua una madhara ukipita kiasi unaweza ukaleta madhara, na ini linaweza kuathirika, wakati mwingine ikaathiri vitu vingine ikiwemo hata figo yako.
Naam.
Sasa sisi tumeitengenezea mazingira ili ikusaidie kuweza kuleta mafanikio, lakini wakati huo bila kuleta madhara. Kwa hiyo inshallah unaweza ukaitumia. Kitu ambacho huwa naelekeza watu kutumia siki.
Naam.
Hii ni siki.
Naam.
Siki hii inatumika kwenye kusafisha kama vidonda, madonda ambavyo unahofia kwamba ukisafisha kwa maji ya kawaida, ukimaliza unachukua hii kidogo unatia kwenye kitu kama kitambaa safi au pamba, unasafishia ile sehemu ya kama kidonda au kovu au athari yoyote, ikiwemo hata eneo hilo la bawasiri pia unaweza ukaitumia ukasafishia, alafu kisha juu yake ndio ukaja ukapaka ginger. Hii itakupa matokeo bora zaidi kama utafanya hivyo.
Naam.
Lakini juisi ambayo inaweza kukusaidia vizuri zaidi kama una kesi hizo, unaweza kutumia hii Zinc Weed Kade Juice au kifupi tunaita Zinc Juice.
Naam. Zinc juice. Naam.
Zinc Juice unaweza kuitumia hii na itakuletea matokeo mazuri kama unakunywa asubuhi na usiku kama tunavyoielekeza. Pakti moja inaweza ikakuchukua muda mrefu sana. Ni juisi kama unaandaa inakuwa kama juisi tu ya kunyulia chakula kawaida, lakini maandalizi yake kidogo yana utofauti kidogo, kwa sababu kuna kuchemsha.
Naam.
Kwa sababu ukichemsha kwanza unaisterilize kama kuna bakteria kama nini, lakini la pili unaichemsha kwa sababu unatafuta kufanya wanaita kustimulate zile product ambazo zimo ndani ili ziweze kufanya kazi sawa sawa. Lakini pia unaitengeneza inakuwa na ubora fulani katika hali ya kuichemsha, kisha unaitia sukari kama kawaida, na unakunywa kama juisi nyingine asubuhi na usiku. Vijiko viwili vya kulia chakula vya unga uliopo katika hii paketi vinatosheleza kwa maji lita 1.5.
Naam.
Unachemshia kwa pamoja, unatia sukari yako, inakuwa hiyo ni juisi. Juisi hiyo utahifadhi hata kwenye friji tu kama kawaida, ila utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku, kila siku mpaka ishe. Siku ikisha unachemsha nyingine, sababu huu unga ni mwingi. Kama utaona hapa kuna gramu 120 ambazo zimeandikwa hapo chini kabisa, kwa wale ambao mfano watapata clip hii au video ambayo tumeiandaa, Wataona chini hapa kuna gramu 120.
Gramu 120.
Kwa sababu gramu 120 kwa unga huu ni kwamba ataipika kwa muda mrefu sana, vijiko vingi vinapatikana. Itakusaidia, inasaidia mambo mengi sana hii juice, lakini leo kwa sababu nilimkusudia kumgusa mtu wa bawasiri, ataitumia na itamsaidia sana. Kwa hivi hizi ni vitu vinne hivi ambavyo vinaweza kusaidia. Anaweza kaamua kutumia super ginger peke yake, na ikiwa changamoto yake ni kubwa zaidi, anaweza akatumia kuwa anasafisha na sik, kisha akatumia super ginger kwa ajili ya kupaka, na akiwa kama changamoto inakuwa kubwa, kwa sababu athari zile wakati mwingine zinaanzia ndani kutoka nje, atatumia pamoja na muru kwa kunywa, na atatumia pamoja na hii juice kwa ajili ya kufanya digestion na kuweza kusaidia kutengeneza mfumo, na inshallah, kwa sababu pia ina nutrients, ina virutubisho vingi sana hii juice, anaweza kuitumia hivyo. Kwa hiyo kwa leo niseme kwamba niachie hii point, imeingiza tu ghafla mwishoni hapa ili nisije nikaisahau. Ni maswali ambayo huwa yanaulizwa, na niwape nafasi wale ambao wanataka kuuliza maswali inshallah. Lakini wale ambao wana hizi namba zitatolewa za studio kwa ajili ya kuuliza maswali studio, lakini wale watakao kuwa sasa direct na mimi mwishoni nitatoa namba ambazo zinakuwa kwangu moja kwa moja inshallah. Kwa hiyo tuwape nafasi hiyo inshallah.
Naam, shukrani.